Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club ni kwamba klabu ya soka ya Azam kupitia mitandao yake ya kijamii wameweza kutoa taarifa kuhusiana na swala la kuachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye kwa upande mwingine aliweza kuondoka katika klabu ya soka ya Azam kwa kushinikiza kutaka kuvunjiwa mkataba wake, ambapo mchezaji huyu tunaona hajaridhishwa na uongozi na mwenendo wa klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo ndio maana Prince Mpumelelo Dube akaamua kuondoka katika kambi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, huku akishinikiza kutaka kuvunjiwa mkataba ili kwenda kutafuta changamoto nyingine. Na za ndani kabisa ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa ni kwamba Azam na Prince Dube, mara baada ya Prince Dube kuomba kushinikiza kuondoka kwa sababu bado mchezaji huyu alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Azam, basi Azam walitaka kulipwa kiasi cha shilingi milioni 700 kwa fedha za Kitanzania ili kuweza kuvunja mkataba wa Dube ambao ulikuwa umesalia na klabu ya soka ya Azam. Sasa Prince Mpumelelo Dube siku ya jana aliweza kuweka dola 200,000 katika akaunti ya Azam ikidhihirisha kwamba amelipa zaidi ya milioni 500, fedha ambazo kwa upande mwingine anaamini moja kwa moja zingeweza kuwashawishi Azam kuweza kukubali ombi lake la kuvunja mkataba kwa sababu Azam walikuwa na akina. Sasa mara baada ya Prince Dube kuweka 500,000 hizo, unavyoambiwa viongozi wa klabu ya soka ya Azam Football Club wakaamua kukubali fedha ambazo Dube ameziweka zaidi ya milioni 500 na wamekubali kumwachia kuondoka kwa kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii Azam Football Club wameweza kuiripoti, ambapo taarifa inasema hivi: tunapenda kuutaarifu umma kwamba tumeridhia maombi ya Prince Dube kuvunja mkataba wake nasi aliyoyatoa March 2024. Hatua hii inafuatia kitendo cha mchezaji huyo kutimiza matakwa ya kimkataba kama ilivyoainishwa kwenye vipengele vinavyoruhusu upande mmoja kuvunja mkataba. Tunamtakia kila laheri katika safari yake ya soka na maisha kwa ujumla. Imetolewa na management Azam Football Club Juni 28, 2024. Kwa hiyo hii ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Azam wakithibitisha kwamba wamekubali ombi la Prince Dube kuvunja mkataba na klabu hiyo. Sasa mara baada ya Azam kutangaza hivi, watu wengi wanajiuliza, je, kituo kinachofuatia kwa Prince Dube anakwenda klabu gani? Kwa sababu nyota huyu alihusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Simba ambao ndio waliopeleka ofa kwa ajili ya kutaka kumsajili Dube akiwa bado na mkataba Azam, bila kusahau Yanga Sports Club, na anahusishwa mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka Yanga. Sasa fahamu Prince Dube ni mchezaji ambaye amevutiwa zaidi na project ya Yanga Sports Club, na ndiyo maana tumemwona mchezaji huyu akiwa benefit na baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Prince Dube za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu amesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili, na nyota huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Joseph Ganu Guede ambaye kwa upande mwingine amemaliza mkataba na Yanga Sports Club, hawapo tayari kumwongezea mkataba mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, Prince Dube ndiye mshambuliaji mpya ambaye anakwenda kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga kuelekea katika msimu ujao 2024 2025. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Prince Dube atacheza na Aziz Ki, atacheza na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Theodore Zouzoua, bila kusahau kuna uwezekano mkubwa kwa Prince Dube kucheza na Mwamba Lusaka ambaye naye pia anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda kwa Chama, basi kuna uwezekano mkubwa Chama na Dube wakaenda kutengeneza trio attacking pale katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio Dube tayari taa za kijani zimeweza kuwashwa kwa mchezaji huyu kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Azam Football Club. Tuambie neno la comment kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club. Kwa upande wako taarifa za Dube kuvunjiwa mkataba na kuhusishwa kuja Yanga, wewe umezipokea vipi? Je, Dube ni usajili sahihi kuelekea katika safu ya ushambuliaji Yanga? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.